Yo, mambo vipi? Ebana, ngoja kwanza tupige story. Unajua madogo kibao wanafusa wanataka kuja kiwanjani, bwana nataka nije South Africa, bwana nataka nifanye hivi, bwana nataka nifanye hivi. Lakini kiukweli bwana, maisha ya kiwanjani hapa yamebadilika sana, tofauti na mwanzo, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi kama unataka kuja nchi hii, yani bwana, yani uwe na document usiwe na document, utoboi. Unajua nikisema utoboi inamaanisha utoboi. Polisi anaweza kukamata una passport yako iko vizuri kila kitu na nini, lakini bado anakuambia mimi nataka hela. Kama umpi hela, na hela yenyewe sio ataji labda 20,000 30,000 kwa nyinyi ndugu zangu wa Kitanzania, mtu anakaribia 200,000 300,000, na hapo passport yako iko sawa ujue. Yaani sio kama passport labda mbovu au passport ina shida, iko sawa kabisa. Kwa hiyo nachotaka kuambia wadogo zangu, kaka zangu, washikaji zetu ambao wana plan na dream ya kuja kiwanjani, hii sio nchi tena jamani. Yaani hata hiyo Tanzania yenyewe pia, yani ukitoa hayo mambo yao wanaokimbizana kimbizana kwenye mambo ya serikali na nini, yani sijui, yani sijui tufanyeje. Yani unajua nikisema sijui tufanyeje, kwa sababu juzi wamemkamata bosi wangu, bosi wangu mimi ana permit fresh kila kitu, wakamwambia anataka randi 5,000, randi 5,000 karibia sio 700,000 800,000 huko. Mtu passport yake iko sawa, ana doc iko straight. Unajua nikisema iko straight, ana permit na ana biashara na ana kampuni kubwa tu ambayo inafanya kazi vizuri, lakini watu wamemkamata na wanataka hela. Sasa yani Afrika nzima ndio iko hivi sasa hivi, eh? Sijui huko hizo nchi nyingine, lakini Afrika naona kote iko hivi, yani mieyusho kila sehemu, mieyusho mieyusho. Sasa sijui tufanyeje, sijui tufe tuzaliwe upya sehemu nyingine, sijui kitu gani kifanyike. Hebu comment hapo chini alafu niambie kama una wazo lolote. Lakini pia nimeachia video nyingine pia kusema polisi wa Tanzania wana uonevu sana. Of course wana uonevu, lakini kuna wengine wazuri, wengine wabaya. Na polisi mzuri unaweza ukawa ni pale pale tu labda mmekutana sehemu napiga story mshikaji wako, lakini ukipata tatizo hakusaidii. Anakwambia ah, bwana huyu mkubwa malizana naye. Ni kama hapa kiwanjani. Polisi anaweza kukamata, na kama polisi unamjua, anaweza kukwambia tu ah, bwana mfetu malizana naye tu huyo mkubwa wetu huyo. Sasa mkubwa wenu nimalizana naye vipi? Wakati wewe rafiki yangu, wewe mwanangu wa faida. So hata sijui yani washikaji zangu kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kwenye hii dunia, au wapi ambako tunaweza tukaishi maisha kidogo yakawa na afadhali, kwa sababu huwezi amini sasa hivi hata ukisema utoke nje hapo lazima yani utapata tu mikanganyiko tu, yani lazima utakutana na vitimbi vitimbi. Mimi na wiki ya pili kama sio ya tatu sasa hivi sijatoka ndani. Nikitoka ndani nakuja kama hapa nakaa, naingia zangu labda ofisini kwangu humo, narudi zangu tena chumbani kwangu. Nimemaliza. Naeditia ndani, nimemaliza. Yani kila kitu changu nafanyia nyumbani. Na ndio maana sasa hivi bora hata tutengeneze hizi content, ndugu zetu watazame kidogo, tupate viewers kidogo, unaweza kupata kariski kidogo, japokuwa channel zenyewe ndio hizo ukiposti wanakuja wengine wanakuhack YouTube, wana delete account. Kwa mfano wanakutengenezea kesi yoyote, hata kukwambia wana copyright strike, which is vitu sio vya kweli. Kwa sababu imagine for YouTube, I create content, I shoot, I edit, I do everything myself, and later on someone is just from nowhere came to claim my videos and say he has a right for those videos. A part of YouTube to do some research and all that to see what is going on. It's just straight. You say, I claim this video. I mean, there's someone claimed this video copyright strike. I appeal there to tell them, no, I have right for these videos, but still YouTube, they deleted my channel. The one is my official channel. But now when they see my face and they see my name, Ommy4k, they don't want to like, they don't want to accept my name at all because of one person. So how also YouTube you can do this to someone who is hard work, who's doing the thing for himself? It doesn't even have a big team production. It doesn't have a manager. It doesn't have anybody. It's just forcing for himself. Make content, make things people to watch and learn and some other stuff. But still YouTube, they think like us, we are crazy. We don't know what we are doing. You, CEO Nolan, take care, my brother, because this life, we are all want a better life. Not those big ones like Mr. Beast and those maybe Kai Cenat, maybe IShowSpeed. No, They are doing crazy things, but us as a small content creator, we try our best to reach our dream. Not small things, you take a big action. You don't know what is behind. Eh? It's better to do big research so that you completely 100%. Like for me, I submit everything, even my first paycheck, the details I sent to the YouTube, but YouTube, they feel like me, I'm a criminal who I steal someone content. No, I create my own content like this one. I talk to you right now because I create it. I don't have fear to speak in front of the camera, because sometimes we're creating people to speak in front of the camera so that they can earn some few things. Because I know how to shoot and edit. I don't want to do everything myself. I need to give some other people the space to do things, you understand? That's why I can be a videographer, you can be a presenter, you can be someone else, so that we're creating things together. But for YouTube, when does someone claim you without even do research, you're going to delete the channel. And then to start fresh also is hard. You know how to reach 3,000 watching hours, the way is hard. You don't know because you don't have channel, but it's fine, I understand. So now, my brother and sister, hakikisha una subscribe, like and comment kwenye hizi page ambazo tunakuja nazo, tunafungua, tuna try our best to make sure everything is going well, and let's keep support. I'm a music video director also. I shoot music videos. A lot of videos is out there, and also I shoot TV series, I shoot some shows. I do everything to make sure everything is going well. Thanks everybody who supporting me, and thanks everybody who make sure is always there with me. I never boost my channel, I never buy viewers, I never buy subscribers, I never buy anything from social medias. I'm always use organic people. I'm always use people who they can follow my journey. That's why we are always together. And thanks so much for being here. I'm not educated enough, and don't worry about my English because we are all learning as we go. Because even this language I speak, I learned from this country, South Africa. But now, seems like they're all mad. They don't need us as a foreigner. When you go on the street now, they starting stopping you, asking questions. You give them passport, even the passport is fine, they're still gonna come to you, say, "No, we need money" and all that, because we have all those kind of stories on the street. But we all say, "Okay, it's fine," because we know as you maybe officer unalipwa mshahara wako fresh, lakini still you need something from someone who hustle himself. I never go on the street, I never break someone's house, I never steal someone things. I'll never do anything bad to someone country. So let's support each other, tupendane, let's love each other, let's build this Africa together, because we are all one, we are all black. Even if you're gonna edit, you look like yellow born, you born from the next to the sun, but still, if you born in Africa, you are African. Eh? Even if you say your country is better than any one country, but if you are inside this continent, you are African. You cannot fight for someone who look like you, my brother. You cannot fight for someone who, when he's going to the toilet, either just kuchuchumaa or to sit on toilet. We are all the same, bruh. So what is going on now? What is happening? We try our best. We try to do things better. So ndugu wangu, kama unataka kuja South Africa, achana na hii country, achana na hii nchi kabisa. Cha msingi ni kutafuta tu alternative ya jinsi ya kusurvive kwenye maisha ya kila siku, kwa sababu da it's very bad for you. Yeah, thanks so much. I give you like 9 to 7 minutes. I mean, yeah, 9 minutes is enough for you, my brothers and sister. Let's support, subscribe, like and comment, share this video. I'm keeping putting myself into camera so that everybody knows you can do your thing for your own self. You don't need to wait for someone to come to do for you. Do it now. You don't need to wait for someone, eh? You understand? Thank you.